Kwanza naomba nishukuru sana timu yetu yote iliyoshiriki jana, timu ya Dr. Geregezi upande wa mishipa fahamu, Dr. Edwin upande wa masikio, pua na koo, na of course Profesa Elagara kutoka Phoenix, Marekani. Jana kama mlivyosikia, mwalimu hapo wa miaka 46 alikuwa na uvimbe mkubwa ndani ya kichwa na ni chini kabisa kwenye tezi pale inaitwa pituitary. Sasa kwanza, athari moja, mwalimu alikuwa anapoteza kuona. Kuona alikuwa hawezi kuona, na inge mwisho kabisa kwamba angepoteza kabisa sight, asingeweza kuona. Lakini vitu gani vikubwa vimetokea hapa? Tulipata taarifa ya huyu mgonjwa. Sasa kwa kushirikiana na Profesa Elagara, vifaa vyote viko katika hospitali hapa. Tuna theater za kisasa, ICU kama mlivyoona. Tukasema huyu mgonjwa badala ya kukimbizwa India, kwa sababu anafundisha Braeburn International School, wana uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kumpeleka mgonjwa India. Tukawashauri kwamba kwa nini msije tukafanyia hapa, tutafanya pamoja na Dr. Elagara. Sasa kikubwa hapa kwanza, kama alivyoeleza Dr. Edwin, kwa kawaida tungepasua kichwa chote alafu kutoa uvimbe, lakini kama mlivyomwona mgonjwa, ule uvimbe umetolewa kupitia kwenye pua, na mgonjwa kama mlivyomwona pale anatutambua sisi wote, anatambua madaktari waliomfanyia operation. Kwa moja, kwanza tushukuru sana serikali kwa uwekezaji, kwa sababu kama mlivyoona hapa Profesa Elagara amekuja yeye kama yeye. Manesi wote ni wa kwetu, walioingia kwenye njia ya pua ni madaktari wetu kina Edwin. Kwa yeye na timu ya Dr. Nyeregezi ni katika kutoa ule uvimbe kule ndani, na kama alivyosema ushirikiano utaendelea, na tunaamini baada ya kufanya kesi chache huko mbele kesi zote zitafanywa na timu yetu ya ndani, kwa sababu vifaa vyote vipo. Nishukuru sana timu ya huku inaongozwa na Dr. Magandi, na ni rai yangu tu kwa raia wa wananchi wote. Kwanza kuhusu bima, naomba watu wakate bima kwa sababu operation hii ni kubwa, lakini huyu mwananchi ana bima, ndio ilofanya kila kitu kimekuwa covered na bima na siku zote atakazokaa hapa. Pili, kuwa na imani na hospitali yetu. Kama mnavyoona mgonjwa yuko ameamka, vitanda vyetu vyote vya ICU viko ready full. Tuna asilimia 50 ya hospitali imejaa leo, na tuna imani kubwa kwamba kadri siku zinavyokwenda tutafanya hizi operation nyingi zaidi. Kitengo chetu cha moyo kiko hapa kamili, kitengo cha stroke kiko hapa kamili. Kwa haya matibabu bobezi mtazidi kuyaona yakiendelea kwenye hospitali yetu ya Muhimbili pande zote mbili, kule mjini Upanga na hapa Mloganzila. Na hapa imekuwa bora zaidi kwa mgonjwa huyu kwa sababu tuna nafasi kubwa zaidi ya kufanya mazoezi, tuna nafasi kubwa katika ICU bila kuwa na msongamano mkubwa kama tulivyopanga. Kwa rai yetu, wananchi waamini hospitali yetu na tutaendelea kuifanya.
So I'm Dr. Dilan Elagala. I'm a neurosurgeon from the Barrow Neurologic Institute in Phoenix, Arizona, in America. The case that we did yesterday is a complex skull base tumor. It's a tumor coming from the pituitary gland, but it's an unusual case where the base of the skull had to be drilled out in order to access the tumor and take it out. This is really, and the patient is doing well. We believe we got all of the tumor out, and today he's doing extremely well. This is really possible to be done because of the team that's here at Mloganzila, at Muhimbili Hospital, because of the equipment that's here, the facilities, and the fantastic surgeons and nurses and team that's here. So the goal is really to be able to do the most advanced neurosurgical care here in Tanzania, rather than having our patients and our people have to leave the country for the best care possible. This is a partnership between Muhimbili, Mloganzila National Hospital, the government of Tanzania, Madaktari Africa, and the Barrow Neurologic Institute. And I'm very pleased to have been part of it.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.